Lazima TFF wajifundishe kwamba hizi ratiba, mbona wenzetu Ulaya wakosei?
Ni mechi ambayo inagusa interest za watu wengi Tanzania. Umeona? Sasa kuna watu wamejiandaa kukusanya nauli zao, nauli za kufika Dar na kiingilio cha kuja kununua kadi tarehe 18. Leo amepeka tarehe 11. Haya, wakila ile hela ya nauli ya kuja huku, ina maana wewe utakosesha haki kwa sababu hilo pambano litangazwa zaidi ya miezi mitatu.
Kwa hiyo hilo liko wazi. Sisi kama Yanga tulitakiwa tuonekane wa kwanza kulalamika kwa sababu wachezaji ni wapya, wamekuja muda mfupi, kocha ameondoka, alobaki msaidizi. Tungekuwa na vitu kama hivyo tumefanya sisi, sidhani kama nchi isingechafuka maneno yasiyokuwa na adabu midomoni mwa watu.
Yuko wapi anakuja kuzungumza?
Nimaliza.
Ngoja tuone. Mtazamaji wa Shingo TV, na leo niko hapa maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam, na kilichonileta hapa ni ile taarifa ya TFF kuhusiana na kusogezwa mbele mchezo wa wananchi Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club ambao ulitakiwa kupigwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwezi huu hapa 2020, na sasa umesogezwa mbele mpaka Novemba 7 2020. Naitwa Muhammad Kitalambo, usisahau kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu mingine ya kijamii. Nipo na wadau wa soka, wapenzi wa soka maeneo haya ya Karume. Kijiwe hiki ni maarufu sana hapa na tupo hapa katika kuhakikisha kupata maoni yao mashabiki wa soka wao, taarifa hizi za TFF wamezipokea vipi, na shughuli yenyewe ni ndogo tu. Kaka, habari yako?
Nzuri sana mwandishi.
Unaitwa nani?
Naitwa Dr. Omar Juma Mshimbura.
Taarifa hii ya TFF kusogeza mbele mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, wewe umezipokea vipi?
Mimi kwa mtazamo wangu sikuzipokea vizuri sana, ingawa kuna sababu zao walizitoa bodi ya ligi kupitia kwa mtendaji wake mkuu Almas Kasongo. Lakini sababu zao mimi sioni kama zina mashiko, kwa sababu hiyo tarehe yenyewe walioipeleka tarehe 7 pia sidhani kama ni tarehe mwafaka. Umeona, mwezi Novemba, kwa sababu hiyo tarehe 7 kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, tarehe 7 ndio mshindi katika uchaguzi mkuu. Kama unavyojua tuko kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28. Tarehe 7 Novemba hiyo anatarajia labda kumwapisha rais. Sasa itaweza kufanyika pambano la Simba na Yanga huku rais anaapishwa katika uwanja wa Uhuru au uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Lakini hata hivyo pia katika sababu alizozieleza kwamba huenda kukawa na shida ya anga, yani wachezaji wakachelewa kurudi katika vilabu vyao. Tumeona Dar Young Africans ambao ni wenyeji wa pambano hilo, wachezaji wengi hawajaitwa kimataifa, walioitwa ni hao wa ndani ambao wanachezea hapa uwanja wa Taifa mechi ya kirafiki na Burundi. Ina maana wakishamaliza mechi wana uwezo kurudi kambini. Umeona wachezaji wa Simba 6 wa ndani wameitwa kwenye timu ya taifa, Taifa Stars. Umeona, na wakimaliza wanarudi kambini. Wachezaji kama 4 au 5 ndio wameitwa kwenye mataifa yao. Umeona, wameitwa kwenye mataifa mbalimbali, lakini hata hivyo wachezaji wawili au wangapi hawajakwenda. Chama, Bwalya wako. Umeona, kukosekana na huyo Kagere nani wote wako. Umeona? Kwa hiyo ina maana pambano ingeweza kufanyika. Afu pili, Simba na kikosi cha wachezaji zaidi ya 28. Ina maana hao wengine hawawezi kucheza mechi. Ukiangalia kule England kuna mechi ya Liverpool na ile Merseyside Derby, Liverpool na Everton. Kuna wale wameitwa wachezaji kwa mataifa mbalimbali, lakini pambano lao lipo, halijaahirishwa.
Kwa hiyo unataka kusema kuna figisu figisu zozote hapa ambazo zimefanyika?
So figisu figisu. Yaani huu sio figisu figisu. Yaani tuseme ni ule Uswahili. Sisi si Waswahili. Sasa ule Uswahili wetu ule tunaendeleza sababu gani? Azam FC pia wana wachezaji wa kimataifa wametoa kwenye mataifa mbalimbali, wakina Prince Dube wameenda. Kwa nini Azam inacheza Simba na Yanga inaahirishwa pambano?
Yaani nataka nijue kwa maelezo yako wewe ambayo umeyazungumza. Yaani kwa maana kuna katika hizi timu mbili ya Simba na Yanga kuna timu ambayo imepeleka malalamiko kusitishwa kusogezwa mbele kwa mchezo huu.
Siwezi kuconfirm kama kuna timu, lakini kama kuna timu imepeleka, mfano Simba kama imepeleka, kikanuni wanaruhusiwa. Yaani kikanuni kwa sheria za FIFA wanaruhusiwa kama kuna wachezaji kama 6 wameitwa kwenye timu za taifa alafu watakosekana. Lakini TFF kwa sababu zao wamesema huenda anga ikachafuka. Yaani wao wamegeuka mashehe ya haya. Si wanatabiri kwamba huenda anga ikachafuka wasirudi wale wachezaji. Lakini ukweli wakina Onyango wameenda Kenya watarudi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watarudi.
Kwa hiyo lawama unazipeleka wapi?
Lawama mimi nazipeleka kwa bodi ya ligi kwa sababu gani? Azam mwenye chukulia tu Azam imetoa wachezaji katika timu ya taifa, lakini mechi zake zinaendelea. Alafu pambano la Simba na Yanga tu limeahirishwa. Lakini Simba ukiangalia katika ratiba pia inaonyesha Simba na Yanga zinaendelea kucheza tarehe 17 na tarehe 18.
Si kwamba imeghairisha kwa sababu ni dabi hii kubwa sana.
Hiyo dabi kubwa sasa tunajua ni dabi kubwa, lakini mbona nchi nyingine wanacheza dabi? Dabi huko ya nani ya Merseyside nimehitaja mfano inachezwa. Ukienda kule Tottenham bado inacheza. Umeona? Kwa hiyo sisi kuna watu unajua hii ni mechi ambayo inagusa interest za watu wengi Tanzania. Umeona? Sasa kuna watu wamejiandaa kukusanya nauli zao, nauli za kufika Dar na kiingilio cha kuja kununua kadi tarehe 18. Leo amepeka tarehe 11. Haya, wakila ile hela ya nauli ya kuja huku, ina maana wewe utakosesha haki, kwa sababu hilo pambano litangazwa zaidi ya miezi mitatu kwamba tarehe 10, tarehe ngapi? Tarehe 18 mwezi wa 10 ni pambano la Simba, zaidi ya miezi mitatu. Watu tunajua. Sasa imefika tarehe 18 imepelekwa mbele, sababu kwamba inawezekana anga. Maana sababu hawakusema kwamba itatokea kitu fulani. Inawezekana. Yaani hiyo ni kuassume, hiyo ni assuming.
Ndio, haina uhakika.
Haina uhakika. Sasa kwa nini utoe maamuzi kwa kitu ambacho hakina uhakika?
Haya, mwenyekiti, namhitaji shabiki wa Simba kama naweza nikampata hapa. Ndio huyu shabiki wa Simba. Shabiki wa Yanga. Kaka, habari yako?
Mzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Salum Mkupa
Haya, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans umemsikia akizungumza.
wa Simba.
Yeye lawama amezipeleka kwenye wa Simba. Shabiki wa Simba umemsikia alivyozungumza. Lawama amezipeleka bodi ya ligi. Kwako wewe, baada ya kuipokea taarifa hii, umeipokea kwa namna ipi?
Mimi hii taarifa nimeipokea katika maeneo mawili. Kwanza nimeudhika na hii taarifa ilivyotoka, lakini pia niwapongeze bodi ya ligi na TFF kwa ujumla.
Kivipi?
Kwa nini niwapongeze? TFF nina imani wanaishi katika mazingira kwamba hawataki kupokea injury katika miili yao. Na walijua hii mechi kwamba ina injury kwao. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kuiahirisha hii mechi. Ninavyoona ni kwamba hii mechi hata upande wa Simba kupitia afisa habari wao ameposti mitandaoni, nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba tarehe 2 12 22 huwa wenzetu lazima tuwababue. Lakini tarehe 8 18 28 huwa sisi hatutoki. Na mechi za Simba na Yanga ukiangalia kwenye rekodi zote zilizotamba kwenye 8, kwenye namba inayogawanyika kwa 2, ambayo hata ukifanyia ni basi inakuaga ngumu kwao Simba kupata matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja kulikuwa na haja ya kuipeleka huko. Lakini pia mimi ninachoona, mheshimiwa mtangazaji, kwamba hata hiyo tarehe 7 hiyo mechi haitachezwa, itaahirishwa. Kwa sababu tarehe 7 mwezi wa 11, 7 jumlisha 11 ni 18, Simba ashakufa. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba hiyo mechi haiwezi kuchezwa hiyo siku. Hilo liko wazi. Kama TFF wanalala kwenye majani, wanaamkia kwenye miba, basi wataendelea kupepesuka. Na nimeshawahi kusema hapa juzi tu, Wallace Karia na TFF yake hii atakuwa anaishi kama jahazi lililokosa mwelekeo wa upepo. Atayumba mpaka maisha yake ya kuongoza TFF atakapoisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba TFF imemwangalia sana mnyama?
Hilo linaonekana wazi kabisa. TFF wanachofanya ni kwamba wanapokea maelekezo kutoka upande mmoja. Simba inapokwama ikiwaambia tuna hili, huo wanabadilisha kalenda. Kwa hiyo hilo liko wazi. Sisi kama Yanga tulitakiwa tuonekane wa kwanza kulalamika kwa sababu wachezaji ni wapya, wamekuja muda mfupi, kocha ameondoka, alobaki msaidizi. Tungekuwa na vitu kama hivyo tumefanya sisi, sidhani kama nchi isingechafuka maneno sio kwa na adabu midomoni mwa watu. Lakini sisi tuliridhika, tuliipokea kwa furaha hiyo ratiba, tuliifurahia, tulikuwa tunasubiri tarehe 18. Cha kushangaza, mipango yetu kwenye ubongo wetu imeharibika. Waliotuharibia ni TFF, wenzetu Simba wanashangilia, wanakaa vikao, wanapanga, wanajinafasi, wanafanya wanachotaka kwa kujua kabisa kwamba pingu ishafunguliwa.
Jamani mashabiki wa Simba, jamani kweli mnashangilia baada ya kusogezwa mchezo huu mbele? Amwezi kwa kivipi yani kivipi? Anasema mnashangilia kusogezwa mbele. Nani anakuja kuzungumza? Yuko wapi anakuja kuzungumza?
Nimaliza.
Ngoja tuone. Bwana, mmeshangilia baada ya kusogezwa mbele mchezo huu, ni kweli?
Ndugu mwenyekiti, ngoja nikueleze kuhusu sakata hili la kusogezwa mbele hii dabi. Katika nchi yetu kuna chombo fulani kinaondoka kinazungumza, huu ni mpira wetu, kivyetu vyetu tunavyofanya. Kwa sababu gani ukakwambia hivi? Hii dabi ya Simba na Yanga ilikuwa inaingiliana na mechi ya timu ya taifa. Ni kwamba tarehe 11 timu ya taifa inacheza. Viongozi wetu waliokuwa hapa asilimia kubwa wanaangalia mapato.
Wanaangalia mapato kivipi? Kama tutaiweka dabi ya tarehe 18 iwepo, alafu hapa tuna mechi ya timu ya taifa, ni kwamba sisi wananchi wengi tutatafuta hela yetu tukaingilie kwenye dabi. Sasa je, kuwakosa wale katika mapato tuje tuwapate, ni tuwavunjie hii dabi? Ina maana hii dabi Simba imelalamika, Yanga imelalamika, tuwavunjie hii dabi hii hawa watu waje waujaze uwanja tupate hela. Kwa maana hiyo kwamba kuiweka mbele kwa sababu ya kuibeba Simba, hiyo sio kweli, kwa sababu ratiba inapangwa na nani? Na bodi ya ligi. Sisi Yanga sio kama kupangwa na bodi ya ligi jana au leo, hata wakati wowote mwenyekiti nani mwandishi, Simba inaonekana pira biliani linalopigwa pale muda wowote, hata wao wenyewe walishukuru kwa sababu goma linaenda kupigwa Dodoma wameliona, goma lilopigwa hapa kwa Mkapa wameliona. Kwa hiyo sisi Yanga tunamhitaji wakati wowote na muda wowote, ila TFF walichokifanya kwa akili yangu mimi ya haraka haraka, kwa sababu walioitoa kwa kweli haina mashiko. Kwa nini haina mashiko? Kama tarehe 18 ingekuwa inachezwa hii dabi ichezwe, alafu hao wakasema kuhusu corona, umepeleka tarehe 7. Tuangalie tarehe 7 na ratiba ya CAF nyingine iliyokuja ya AFCON. Inaonekana kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17 hapa kuna mechi za AFCON. Sasa umepeleka tarehe 7, ina maana tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9 hapo watu watakaa muda gani, warudi tena kambi muda gani, wacheze vipi? Kwa hiyo kuna picha inayotuonyesha hapa TFF wanaangalia sana maslahi, hawaangalii sana umuhimu wa hivi vilabu, kwa sababu ile ni athari. Wakati yale matangazo yanatangazwa kujiandaa katika kuprepare katika ile dabi, kuna watu wamepoteza thamani zao pale. Ina maana tunaangalia lile tangazo zima la kuliandaa kuanzia kama miezi mitatu imefika hapa, lile ishakuwa burning. Ina maana pale ile ni hasara. Hiyo moja. Pili, wachezaji tayari walishajijenga kisaikolojia. Tunapoelekea hii mechi, kila mchezaji anatafuta energy kwa njia zake kwamba tarehe 18 mimi nakwenda kufanya kitu. Alafu leo from nowhere unamtenshia gea angani. Kwa hiyo hapa ni lazima TFF wajifundishe kwamba hizi ratiba, mbona wenzetu Ulaya wakosei? Tumeangalia juzi Manchester imecheza na Spurs. Ile mechi kitimu inaonekana ni ndogo, lakini kwa makocha Mourinho anatoka pale anakwenda kucheza Old Trafford, lakini angalia hakuangalia nini wala nini. Mchambuzi mmoja akazungumza hapa, Liverpool wanacheza na Everton, lakini timu za taifa zinaitwa, wachezaji wanakwenda, lakini zile timu zinakuwepo ziwepo. Sasa basi TFF wajifundishe, dabi ibaki dabi na timu ya taifa ibaki ya timu ya taifa. Wanapotoa ratiba zao watoe ratiba za msimu mzima. Tumechoka ya mambo ya viporo viporo. Simba haijaanza kwenda kwenye kimataifa, wanatuanzia viporo. Je, ikienda kwenye kimataifa itakuwaje? Si ndio masuala ya viporo haya?
Sawa, inasemekana kwamba imesogezwa mbele kwa sababu nyinyi kikosi chenu cha Simba kuna wachezaji kibao ambao wanatoka kwenda kucheza michuano ya kimataifa, kwa hiyo wanahofia kuto kurudi mapema. Hii ni misemo ambayo inasemeka sana huko mitaani kwamba watakapoondoka wachezaji wale wa kigeni itakuwa ngumu kurudi na italazimika nyinyi Dar es Salaam Young Africans kuwaadhibu. Je, hii imekaje?
Hiyo mwenyekiti, hiyo mwandishi, kwamba hiyo haijakaa katika kisoka. Hapo tunazungumzia masuala ya nini? Masuala ya soka. Kwamba je, kuondoka kwa wachezaji. Sisi Simba tumesajili wachezaji 28. Hawa wachezaji 28 wote tunawalipa mishahara. Na kazi yao hawa hawaendi kubeba magari au kwenda kubeba nini, kazi yao ni kucheza mpira. Kwa hiyo leo unapomtia Dilunga kucheza, wale wote wanafanya wanacheza. Lakini kiuhalisia hivi mtu ambaye tayari nyumba yake imekamilika, yani timu anayo, kocha anao, mashabiki wanao na magoli yanaonekana, na timu ambayo imepasuka iko upande. Tunaposema timu imepasuka, tunaona uongozi wa Yanga na timu yao hawako sawa. Je, kati ya hawa na nani ambao watanufaika na dabi kama ingechezwa? Ni kwamba sisi Simba tungenufaika kwa sababu kocha tunaye, kikosi chetu kipo, tule tungeingia. Lakini upande wa pili wao wanafurahia moyoni kwa sababu tayari katika sayansi za mpira nani kikosi bila kocha ni vitu viwili, ni sawa sawa na betri na redio bila betri, utaiforce tu kulia, lakini inajulikana chaji lazima ifanye kazi. Kwa hiyo hii kwa Yanga wao ndio wanaona raha. Kwa sababu gani? Mpaka ikifika hiyo tarehe 7 tayari hapa kati ya huyo Lwandamina au kazi watakuwa kufanyaje, kashatua. Kwa hiyo wana imani kabisa tukimpata kocha Simba atakufa. Alafu haya mambo ya ushirikina 8 2, sisi sasa hivi tumetoka huko. Dunia sasa hivi ya mpira inatokewa mtu atakaye perform ndio mtu atakayefanya kazi. Tumeiona dabi ya mwisho ya kwenye FA, mtu kala 4 pale, hamna historia ya uchawi pale, ni uwezo tu. Konde Boy anachukua, anaiomba, inaomba tena, goli linaingia. Kwa hiyo wewe unasema 8 2 8, hiyo ilipita miaka 80. Kwa kikosi tulichokuwa nacho Simba Yanga kazi unayo, sisi tutakutia 4 yani alasia biriani